Umesema siku hizi unapiga sana mazoezi ya boxing.
Sawa sawa.
Na tuliwahi ona pambano lako lilikuwa la hisani bila shaka na Yusuf Mlela.
La Yusuf Mlela. NILIMBONDA SANA YULE MTOTO.
Ulipigwa sana.
NILIMBONDA SANA YULE MTOTO.
Sema ulipigwa sana.
Kakangu nilimbonda na ananiogopa sasa hivi, sasa nikipiga hata sehemu moja. Madogo tu mahela hapa nakutumia blaza, ananitetemekea Yusuf Mlela, ananiogopa kama chizi.
Sawa, vision hii ya boxing ama unafikiria kufanya boxing kama kazi nyingine ya kukuingizia kipato au unafanya for fun?
I don't do boxing for fun, brother. Boxing sifanyi for fun hata kidogo. Boxing nafanya kama maisha. Just hii mimi nifanya, wewe umeona tu ile ngumi ya mimi nifanya professional boxing mapambano mawili. Hii hapa. Ukiingia katika boxing yake utaniona. Miraji MKALI WENU, KO, mfano mawili nilipigana yote nimeshinda KO na nusu nyota. Ukiangalia na nusu nyota.
Kwa hiyo kumbe boxing ni serious kabisa.
Yeah, mimi ni professional boxing kama mimi ni professional boxer ambaye I can fight with anybody. Yani naweza nikapigana na Mwakinyo na Ibrahim Classic, naweza nikapigana na mtu yote ambaye na uzito wangu.
Kwenye hao mabondia ambao wapo hapa nchini, ndoto yako kubwa zaidi ni kukutana na nani na kwa nini?
Sina ndoto ya kukutana na yeyote, ila naweza kukutana na yeyote kama hela ikiwekwa. Ndoto za kukutana na yeyote mimi sina. Kwa sababu nikae nipigane na Ibrahim Classic au nipigane na Mandonga na ndoto zangu, come on, hiyo sio ndoto yangu kwenye boxing. Ndoto yangu mimi ni kupata hela nyingi sana, mafanikio makubwa sana ya kifedha kwenye boxing.
Unapigana kwenye uzito gani?
Napigana kwenye uzito wa weight kilo 65. Ya, kilo 65 ndio uzito napigana. Kilo 65.
Sa, ratiba yako labda ya mazoezi kwa maana kama boxer ipoje, na labda ratiba ya chakula na vitu vingine?
Mara kwanza sijashuti muda mrefu kama nilivyokuambia, nilikuwa nafanya mazoezi mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Mara tatu. Lakini sasa hivi kwa sababu nishaanza kushuti nafanya mazoezi asubuhi na jioni. Ila wakati mwingine nafanya tu mara moja kutokana kama leo hiyo niko very busy na interviews hapa na pale. So sijafanya kabisa na I'm not sure kama nitafanya kwa sababu sometimes ufanye mazoezi akili iko sawa, inabidi iwe sawa. Sometimes vitu vinatokea hivyo unakuwa strong kiimani lakini akili inateteleka kama mwanadamu. Yaani hakuna changamoto inayotokea afu kaa vile vile tu kama mwanzo, brother. Huyo muongo akakwambia hivyo. Chochote kitokea ambacho kinakugusa tu, kinagusa tu jamii na pia kinakuhusisha kwa namna moja ama nyingine, unatetereka. So you cannot be strong enough wakati akili yako ipo sawa. So kwenye chakula sina ratiba ya kusema nakula kitu fulani, lakini mimi nakula chochote ambacho kipo mbele yangu. Kwa sababu kuna muda tunakula na mimi nafikisha gadi kilo 72 kama niko nini, lakini muda wa pambano ikaribia inabidi nipunguze kilo nitafute kilo 65 na natafuta na naipata na napigana fresh.
Sawa. Tukirudi kwenye sanaa ambayo ilikutambulisha kwa Watanzania kwa maana ya uchekeshaji. Sasa hivi kuna vijana wengi wanafanya vizuri wakitumia pia nyinyi mkiwa kama watu ambao mliwasaidia kutengeneza hiyo platform. Wewe ukiwaangalia vijana wa sasa, ni vijana gani wanakuvutia sana? Yaani sanaa yao inakuvutia sana wale wachekeshaji? Top 3 labda unaweza ukasema top 3 yangu ya vijana ambao unawakubali zaidi kwa sasa.
I don't have top threes, but I love them. I love them kwa sababu
Sawa, wataje watatu unawapenda.
nawapenda wote. Ingawa mimi mpaka leo sijui kwa nini. Mimi binafsi nitasema kokote. Huenda ajui au anajua. Mimi ukiniambia my best comedy forever. Yani makomedian wangu kwa muda wote, wa kwanza nitamtaja Joti.
Joti.
Yani sasa huyu sijui kama mtamuita legend au, lakini mimi naona yupo.
Ni legend.
Lakini yupo tu, still yupo.
Legend anaishi.
Legend anaishi. That is ni miongoni mwa macomedians ambao kwa waliokuwa hai huyo mpaka kesho mimi I really appreciate him so much. Na mwingine ambaye mimi ananichekesha hata kama aigizi, kuna mtu anaitwa Ringo.
Ringo.
Ringo Macintosh. Sijui naye kama mtasema amedrop au yupo, lakini mimi always namuona yupo. Unajua mtu ambaye unampenda always wewe unamuonaga tu yupo. Ringo ni miongoni mwa my best comedians kwa upande wangu mimi. Yeah. He's a noma. He's a noma. Na mwingine ambaye ananichekesha pia, kuna mtu anaitwa kama mtu Steve Mweusi.
Mweusi.
Steve Mweusi mimi ananichekesha sana kwa sababu comedy ina vitu vingi. Mwingine mtamu sana kwenye content. Yaani kama mtu kama Tex Dula anajua kuchekesha sana, mzuri sana kwenye content. Is a noma, ana content kali sana, content nzuri sana. Lakini Steve Mweusi ni mchekeshaji ambaye akiwa anaongea tunaona yani Steve Mweusi yani ni mchekeshaji kama Ringo, Joti ni noma na anaigiza. Na wachekeshaji wengine wote sijui akina Nanga, I love him so much. Nanga sijui akina Shafi, wakina Ndaro, umeona. Wengi yani wako wengi wengi sana hapa, wengi sana na wakubali kwa sababu brother, Tanzania ni nchi ambayo tuna maisha magumu sana. Ukimpata mtu watano shabiki mmoja wa comedy, mheshimu sana, muappreciate, usimdhihaki kusema hajui kuchekesha.
Hata mimi nilikuwa naambia sijui kuchekesha, lakini leo nimepewa gari ambalo linazua taharuki huko. So hivyo.
Sawa sawa. Mara baada ya muda mrefu kupita, wachekeshaji wengi wamesema mmeheshimishwa sasa hivi kufuatia tuzo za Tanzania Comedy Awards, tuzo za uchekeshaji Tanzania. Tetesi zinasema kwamba Mkali unataka kujitoa kwenye hizo tuzo, yani wewe unaona kama kuna magumashi.
Kwenye nini?
Ni hili lina ukweli wote, lakini unaweza ukazizungumzia sasa tuzo zenye kwa ujumla
Tuzo ni nzuri brother. Usi clash akili ya mtu ambaye andaa ile tuzo. Mpaka kashirikisha serikali, unaona hapa bezanga viongozi wameenda sio BASATA, huwezi kumclash mtu kama huyo. Ingawa sasa tukizungumza kuna kwa umma siwezi kuiclash tuzo hata siku moja. Lakini personally mimi hapa binafsi kama mkali wenu, sio tu tuzo ya comedy peke yake.
kama Mkali wenu,
Hizi I don't talk about tuzo ya comedy. Tuzo ya comedy I'm good. Niko vizuri. Ikihitaji labda nikihitajika kufanya chochote kama kushiriki sijui nitashiriki, kama chochote nitafanya. Lakini nikishinda haitaniumiza, nikishinda pia haitaniumiza kwa sababu I don't believe in tuzo.
mpango wa kujitoa upo au upo kwenye tuzo
Kujitoa kwa maana hivi mimi sipo kwenye tuzo pia. Kwa sababu
au kujiandikisha, hujafanya registration ya nafasi yoyote?
hata hiyo nafasi ya kupewa kujirejesha sijapewa pia. Sikuwa najua kama kuhusu tuzo. That why nasema I don't believe in tuzo kwa sababu mimi hapa sifanyi comedy. Tuzo ni mashindano. Unajua kama tuzo ni mashindano. Yaani unazungumza tuzo ni mashindano bwana, msanii bora wa kike labda wa comedy au msanii bora wa kiume wa comedy. Maana unashindanishwa hapa. Unashindanishwa na tuzo. Sasa mimi sifanyi comedy kwa sababu ya kushindana na mtu au sifanyi ngumi kwa sababu ya kushindana na mtu. Nafanya kwa sababu nipate hela kujisaidia mimi na maisha yangu. So I don't believe in comedy kwa sababu tuzo si mtu anapanga. Wewe rafiki yangu tunafanya interview leo hii, umetoka hapa mwanangu, nimekupa hela bwana 500,000. Kisha kesho anaanza tuzo, madam wangu mkaliona na hekima sana, ukienda fanya interview mwanangu anakupa hela, mwekeni ashinde. Hizo ndio maana tuzo duniani. Juzi kati kupo na tuzo za duniani, tuzo za nini? Tuzo za Oscar. Za Oscar zile mpaka kapata mpira, Ballon d'Or, Ballon d'Or. Alistahili kupata tuzo, hajapata tuzo.
Wewe kwa nini unasema
Kwa sababu hata number one football player alisema, Cristiano Ronaldo alisema yule aliyopata tuzo astahiki, anapastahiki udogo mweusi wa kutoka Real Madrid. Ronaldo kisema brother, nani apinge wakati Ronaldo ndo mwenye mpira wake?
Ronaldo akisema
Hakuna anayepinga, Ronaldo ndo mwenye mpira wake brother. Kubali kata aliona.
wewe ni team Ronaldo.
Mimi sio timu Ronaldo, yeye nakupa kifact. Kwa hiyo kama Ballon d'Or yenyewe tuzo namba 1 duniani ya muziki ukiachana na Oscar na zingine imeshinda kufanya fair, kufanya ukweli kwenye kugawa tuzo. Tifu Tanzania.
Sawa, ujio wa hizi tuzo kwako wewe umeupokeaje sasa kwa ujumla wake?
Kawaida tu, mimi nimepokea kawaida, yani kawaida kwa sababu sijashirikisha chochote, mimi nimeziona tu katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sijui hata kiundani, sijui nani msanii bora category, I don't know. Kwa hiyo mimi nimezipokea kawaida tu. Sijui mwandaji nani, sijui.
Hauhisi kwamba hii inatokana na wewe kutokuwa labda kwenye hiyo kazi kwa maana ya sanaa ya kuigiza kwa muda mrefu? Umesema hapo una miezi kama 5.
Inawezekana pia. Na kama inawezekana pia, ndio maana don't judge.
Kwa hiyo wako sahihi
Yes, of course ako sahihi. Maamuzi ya mtu ni maamuzi sahihi brother. Yaani hata mtu akijinyonga usimlaumu, kajinyonga yule mpumbavu, no, yuko sahihi. Ujui angeendelea kukaa duniani, mangapi ambayo anapitia wewe yafahamu. Brother, mtu akifanya chochote kile, don't blame him or her. Yaheshimu maamuzi yake. Mimi ni mtu ambaye naongoza kwa kuacha kwenye mapenzi.
kuachwa.
Kuachwa naongoza. Na nikiachwa wala siumii, wala silaumu kwa nini kaniacha mwanamke aliyeniacha, kwa sababu naheshimu maamuzi yake. Mwanamke akikuacha kwa sababu huna pesa, usitafute mwanamke mwingine, tafuta kwanza pesa, kwa sababu kila mwanamke anapenda pesa. Kwa hiyo ukimlaumu mwanamke malaya yule ana tamaa kwa sababu kukacha kwa sababu huna hela, utakuwa stupid namba moja duniani. Yes.
Ushauri kwa vijana.
Tutafute hela. Ukiwa na hela kamili brother, inawezekana hata kulogo sisi tuna logo. Lakini ukiwa unaona hela nyingi hivi, hata huwezi kuhisi kama una logo.
Kumbe ukiwa na hela?
Lakini maisha yakikupiga, unaweza kuchoma moto ile gari, kuchoma kitu kingine, mwisho wa siku ukajichoma wewe ukafa.
Sawa, sasa hivi unatumia usafiri gani bwana? Umetuambia BMW yetu ya
Ndio yangu imetoka bro, I think umeona.
bwana. Watu wanasema comedy hailipi na vitu kama hivyo hapo, lakini Mkali sisi tumekuja hapa tumekuta kwanza jumba ya maana, space ya kutosha, matairi yamesimama pale manne mazuri kabisa, mengine yako gereji. Watu wanatamani labda kufahamu hapa Mkali wenu ni mjengo ambao anamiliki kwa maana ya amejenga, amenunua, ama ni makazi kwa maana ni amepanga. Lakini labda tuanze na hapo, ni nyumbani kwa maana ya kununua na kujenga au umepanga?
Mi hapa sio kwangu, hapa nimepanga tu, lakini nalipa hela nyingi sana, nalipa zaidi ya milioni 4 hapa kwa mwezi.
Kodi.
Zaidi ya milioni 4 kwa mwezi. Zaidi ya milioni 4 maana zaidi ya 400,000 kwa mwezi. Na ukijumlisha kwa mwaka mzima ni hela nyingi sana. Lakini kujenga kama naweza kulipa kodi hapa zaidi ya 400,000, I'm sure nitajenga na kila kitu kitakwenda sawa. Lakini I'm very comfortable kuishi hapa. Kuna watu wanaishi maisha mazuri kama mimi, sio maisha mazuri, lakini binafsi kwa maisha nilikotoka, that is the beautiful life for myself, and ni maisha mazuri sana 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 kwa tofautisha na nilikotoka. Watu wananifahamu Super Killer huko Mbagala, Saku Sekondari, wanaelewa ninachokimaanisha. Lakini mtu ambaye kanijua tu kwa sababu kanijua mkali wenu, anza kuona jamaa anaishi maisha, wewe maisha mabovu, mbona wenzake wanaishi maisha mazuri? Utatoa ndogo.
Ukimtaja mkali wenu unamtaja Ebitoke. Na hii ni kutokana na namna ambavyo mlikuwa na partnership yenu bora kabisa kipindi kile kwenye comedy. Labda mara mwisho kuzungumza na Ebitoke ilikuwa lini?
Ebitoke nazungumza naye, ingawa sipigi naye story, ila nazungumza naye. Nikiwa na shida na namhitaji, nampigia simu Ebitoke. Wa vipi baba baba. Kwa hiyo lakini sasa hivi tufanye kazi muda mrefu kwa pamoja, kwa hiyo sina
Nini kilitokea kati yenu?
mimi nilianza kutoka Timamu, then naye akatoka na Timamu ndo kavunjika kama ilivyovunjika. So kila mtu na mitikasi yake, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Unamuelezeaje?
Ebitoke, she is smartness, she is talented. Apambane tu, maisha yanahitaji kupambana sana.
Ukiachana na kuigiza kwa maana vichekesho, ngumi, kama hivi vitu viwili visingekuwa sehemu ya maisha yako, mkali wenu angekuwa anafanya nini sasa hivi? Au ndoto yako ya wakati unakuwa ilikuwa ni
Mi ndoto zangu zilikuwa kwa drive. I like so much driving. Ndoto zangu zilikuwa kuendesha. Na kitu ambacho jui, mimi napenda sana magari. Na mimi hata nikiwa na hela sipendi kuendesha. Mimi hii ndio ndoto yangu. Ile ndoto yangu ya kwanza kabisa ilikuwa nije kuwa daktari mkubwa because I was a very genius shuleni. Mimi nilikuwa na akili kabisa.
kuwa very genius.
Mimi nilikuwa nilichukua CBG brother.
CBG.
Chemistry nilikuwa nachukua biology, geography. I was normal.
Shule gani hiyo?
Yeye kupo Mbagala moja shule moja Saku huko miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Noma.
Nini kilitokea mpaka kukabadilisha uelekeo?
Maisha. Kama nilivyokuambia, mimi ndo familia yake maskini sana. Nilifaulu kwenda form 5 na form 6, lakini nilishindwa kuendelea kusoma kutokana na nilishindwa kusomeshwa, lakini pia mwenyewe nikakataa kuendelea kusoma kwa sababu ingetokea nikubali kusomeshwa basi ningewapelekea wazazi wangu waendelee kuwa na maisha magumu sana. So nikasema ngoja nitafute situation nyingine. Maisha ni hela, hela naweza kaipata kwa njia yoyote ile. Kuna watu ambao walifanikisha kuendelea kusoma, au huenda nimepita maisha, huenda nimepita riziki. So kesho fumbo brother, unaweza kuwa na dream za kuwa mtu fulani, kwa Mwenyezi Mungu ndoto zake ni kwa kufanya wewe mtu fulani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.